Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumanne ya juma la 4 la Pasaka. Ni sikukuu ya Mtakatifu Matia Mtume. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 17. Somo la Injili linatoka kwa Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 17. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nanyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi, mpate kupendana. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, napenda katika tafakari yetu ya neno la Mungu leo tujifunze kuhusu amri kuu aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo, amri kuu ya upendo. Katika Injili ambayo tumeisikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristo anawafundisha wafuasi wake kuwa Mungu anapenda wale wanaobaki waaminifu kwa amri zake. Yesu amewaita wafuasi wake wakazae matunda kupitia kutolea maisha yao na kubaki katika pendo na yeye. Yesu anapenda wafuasi wake wabaki katika uhusiano naye. Uhusiano huu ni wa kushika amri zake kama yeye alivyozishika amri za Baba yake mpaka akatoa maisha yake kwa ajili yetu. Ili kubaki katika muungano na yeye, Bwana wetu Yesu Kristu anawapa wafuasi wake amri kuu kuliko zote, ambayo ni amri ya upendo. Anawaambia wafuasi wake wapendane kama yeye alivyowapenda. Wakipendana kwa namna hiyo, wataweza kuwa tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya ndugu zao. Wapendwa taifa la Mungu, kadiri ya mapokeo ya Kiyahudi, uhai wa mtu mmoja ulikuwa unachukua nafasi ya kwanza kuliko uhai wa wengine. Na pia mtu alikuwa ashauriwi kumpenda jirani yake kuliko nafsi yake. Yesu anakwenda kinyume na haya mapokeo. Yeye anajitolea uhai wake kwa ajili ya watu wote, na hiki ndo kinakuwa kipimo cha upendo ambacho wafuasi wake wanapaswa kufuata. Bwana Yesu anamalizia kwa kuwaita wafuasi wake rafiki zake. Anawaambia, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake. Kwa kusema hivyo, anamaanisha wafuasi wake wanaanza maisha mapya, Ni mwanzo wa safari yao mpya ya ukombozi. Bwana Yesu anawaambia yote aliyofundishwa na Baba. Yesu anakuwa mtumishi mwaminifu, anakuwa chanzo cha hekima ya Mungu. Anawaambia wafuasi wake kwa kuendelea kuwa waaminifu wanajenga misingi mizuri mbele ya Bwana, na ni kwa njia hii lolote watakaloliomba watapata. Anawaamuru wapate kupendana. Upendo unakuwa amri kuu ya Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, binadamu sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tunaishi na ndugu zetu, wakubwa wetu, wadogo zetu, viongozi wetu na taifa lote kwa ujumla. Tunapaswa kupendana kama Bwana alivyotuamuru. Tuwapende ndugu zetu wa aina zote na hali zote, kwani kwa kufanya hivyo tunatimiza amri ya Bwana. Katika jamii zetu, sisi ambao ni viongozi wa wengine, tuvae sura ya utumishi. Tuwe tayari kufa kwa ajili ya wengine kama Bwana mwenyewe alivyofanya. Kwa kufanya hivyo tunakuwa tumetimiza amri ya Bwana. Tujenge maisha ya jumuiya kila mahali tunapoishi. Walio viongozi wawaone wanaowaongoza kama rafiki zao na ndugu zao, na wanaoongozwa wafanye hivyo. Kwa namna hii tunajenga jumuiya yenye umoja, kuaminiana, kuheshimiana na kupendana. Kwa kufanya hivi tunakuwa jumuiya moja ambayo inaiga mfano wa Bwana wetu aliyetuita sisi rafiki zake na akatushirikisha yote aliyoambiwa na Baba. Wapendwa taifa la Mungu, yote haya yanatutaka kubaki katika muungano na Bwana muda wote. Swali ni, je, tutawezaje kubaki katika muungano na Bwana? Kwanza ni kwa kuzishika amri zake, na pili ni kwa kutumia muda wetu mwingi kuongea naye mahali pa faragha, tukimuomba, tukimsikiliza na kumshukuru. Tuje kwake muda wowote, kwani sisi ni rafiki zake. Wapendwa taifa la Mungu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristu kwa kupitia maombezi ya Mtakatifu Matia Mtume katika siku ya leo. Yeye aliyebaki daima katika pendo la Kristu tangu alipobatizwa na Yohane Mbatizaji hadi Bwana wetu Yesu Kristu alipopaa mbinguni, akapendekezwa kuwa mmoja wa wafuasi wa kwanza wa Yesu, akashika nafasi ya Mtume Yuda Iskarioti, nasi tuweze kubaki katika pendo lake Bwana wetu, na mwishowe tuweze kuzaa matunda na matunda yetu yapate kukaa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na Frateri Revocatus Mtashobia wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa kwanza wa teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.